A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Kianza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzipeleka sala na salam zimwendee mtume wetu alipolazwa, tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sote kwa miongoni mwa wema. Allahumma amin. Na watukufu wa Islam, siku ya leo tutakuwa na shekhe wetu Sheikh Suleiman Harun ambaye ni mmoja miongoni mwa mashekhe zetu katika nchi yetu ya Burundi. Atakuwa leo ndio mgeni wetu rasmi kwa mada kama mlivyoiona, umuhimu wa tauhidi katika maisha ya Muislamu. Muislamu kuwa na tauhidi ni jambo ambalo linalohitajika, na kinyume chake ndio utamkuta Muislamu anakwenda kinyume na maisha halisia ambayo Mwenyezi Mungu aliyompangia aweze kuishi nayo hapa duniani na ipate njia ya kumpeleka akhera iliyo salama. Kwa ufupi, nitakuwa si mzungumzaji sana, ila nitamwachia tu shekhe, nafasi ni yake. Karibu shekhe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Ibadallah, fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Yaqulu al-Mawla tabaraka wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa yaqulu subhanahu ya ayyuha alladhina amanu ittaqu Allaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqulu subhanahu ya ayyuha alladhina amanu ittaqu Allaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd. Hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho mwema kwa wale ambao watateremsha na kumwogopa Allah Tabaraka wa Ta'ala, wala hapatopatikana wadui hiyo siku ya malipo isipokuwa kwa wale ambao watakaodhulumu nafsi zao. Sala na salamu zimwendee kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake na Waislamu wazuri ambao watakaoshikamana mwenendo uliokuwa bora hadi hiyo siku ya malipo. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe mwisho uliokuwa mwema. Ndugu zangu katika imani, kwanza kabla ya yote na kuhusieni pasina kuisahau nafsi yangu, tumche na tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapo ndipo tutafaulu katika maisha yetu ya hapa duniani na kesho kaburini, na hiyo siku ambayo tutakayosimamishwa mbele yake Allah Tabaraka wa Ta'ala. Baada ya hayo, ndugu zangu, ikhwata al-iman, ittaqullaha ta'ala kama amarakum an tattaquhu wa ati'u amrahu wa la ta'suhu. Ndugu zangu ambao mnanifuata katika muda huyu, Nikirudi kwa mara nyingine kukuhusieni pasina kuisahau nafsi yangu, mwogopeni Allah tabaraka wa taala kama jinsi alivyokuamrisheni muweze kumcha na kumwogopa na muweze kutii amri zake wala msimuasi. Hapo ndipo tutafaulu na tutakaposhikamana na amri za Allah na tukajitenga mbali na yote aliyotukataza Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya amethibitisha Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an, waman yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, yule ambaye atakayemtii Allah pamoja na mtume wake, huyo atakuwa amefuzu kufuzu kuliyokuwa kukubwa. Wa'lamu annahu yajibu ala kulli muslimin an ya'rifa ma huwa at-tauhid hatta yatamassaka bihi. Kisha tambueni na mfahamu, ndugu zangu katika imani, ni lazima, ni wajibu kwa kila Muislamu aweze kutambua maana ya tauhidi ili aweze kupata uwezekanavyo wa kushikamana na tauhidi. Ni jukumu la kila Muislamu, ni wajibu kwa kila Muislamu aweze kutambua maana ya tauhidi ili aweze kushikamana na tauhidi na aweze kumuitika Allah, bi maana kutane na Allah na hali ya kuwa yeye ni mtu wa tauhidi. Li'annahu la najata lahu illa bidhalik, hakuna kupasi kwa mja, hakuna kufaulu isipokuwa yule ambaye atakayeshikamana na tauhidi akafa hali ya kuwa ni mtu wa tauhidi. Wa kaifa ya'malu bitauhidi man huwa jahilu bihi, na vipi ataweza kutumikisha tauhidi au kuiendea tauhidi mja wa Allah na hali ya kuwa hataki kujishughulisha na kuweza kuijua tauhidi, na hali ya kuwa ameishi katika ujinga, hataki kusoma, hataki kuuliza, hataki kufuatilia, hataki kuwasogelea watu wenye kuijua tauhidi ili waweze kumwelewesha tauhidi. La budda min ma'rifati tauhidi, ni lazima kwa kila Muislamu mja wa Allah aweze kuitambua tauhidi, likai takuna min almuwahhidin, ili awe miongoni mwa watu wenye kumpwekesha Allah, awe miongoni mwa watu wenye kumjalia Allah kuwa ni yeye peke yake. Tunaona, tunataka tutazame ile neno maana tauhidi linatupatia mara kwa mara, au tunalisikia kwa mashehe zetu, walimu zetu, maimamu wetu. Sisi wenyewe tunaijua tauhidi kwa kutamka tauhidi, lakini tunataka tutazame maana ya tauhidi kilugha na kiistilahan. Aslu kalimatu tauhidi, asili ya hili neno at-tauhidi katika lugha ya Kiarabu wanasema Waarabu, min fi'li wahada yuwahidu tauhidan, limetoka katika kitendo ambacho wanasema wahada yuwahidu tauhidi. Wahada bimaana alifanya kitu kuwa kimoja au kumfanya mtu kuwa ni mmoja peke yake. Anafanya kitu kuwa kimoja au anamfanya mtu kuwa ni mmoja. Tauhida ni kitu kimoja. Ay tadullu ala al-infiradi au al-munfarid, kinaonyesha kwamba hichi kitu ni kimoja au ni mtu mmoja. Hii ni maana ya lugha, wanatuambia watu wa lugha. Tutazame katika maana ya tauhidi kisheria. Wamefasiri maana ya tauhidi kisheria wanazuoni wengi, taarifati mutaaddida, taarifa nyingi tu, lakini kutokana na muda wetu ni mchache, hatutoweza kuchukua hizo taarifati zote kisheria. Tutatosheka na moja au mbili kwa kuelezea maana ya tauhidi kisheria. Maana ya tauhidi kisheria huwa ibadatullahi wahdahu la sharika lahu. Wanasema wanachuoni ni ibada ya Mwenyezi Mungu peke yake pasina kumshirikisha na yoyote yule. Ni utekelezaji wa ibada ya Allah Yeye peke yake pasina kumshirikisha na kiumbe yoyote yule. Wa ifraduhu bil ibada, na kumpwekesha katika ibada yake, na kumpwekesha katika ibada zake. Wanasema wanachuoni kwamba hii ni maana ya tauhidi kisheria. Qala Safarini rahimahullah, anasema huyu mwanachuoni akiitwa kwa jina As-Safarini, Allah mrehemu. Kwa taarifa nyingine ya kisheria maana ya tauhidi, at-tauhid huwa ifradu al-ma'budi bil ibadati ma'a i'tiqadi wahdatihi dhatan wa sifatan. Anasema kwamba maana ya tauhidi kisheria ni kumpwekesha muabudiwa, bimaana Allah, kwenye ibada na kuitakidi ndani ya nafsi yako kwamba ni yeye peke yake ambaye anastahiki kuabudiwa, dhatan, yeye mwenyewe Allah peke yake, wa sifatin, na kukubali sifa zake ambazo zinamstahiki yeye peke yake, la yaliqu illa bihi, simpashi yoyote yule isipokuwa yeye Allah peke yake. Wa arafahu al-allamatu al-faqih Shaykhuna Ibn Uthaymeen rahimahullah biqawli, kisha akatuonesha mwanachuoni ambaye ni mzee wetu Ibn Uthaymeen Allah amrehemu, kwa kauli yake, kwa kutuonesha maana ya tauhidi kisheria akisema, at-tauhidu huwa ifradu Allahi bil ibadati, maana ya tauhidi ni kumpwekesha Allah katika ibada yake, bi maana kumfanya yeye peke yake. Ai an ta'budu Allaha wahdahu la tushriku bihi shay'a, ni kumwabudu Allah peke yake wala usimshirikishi na chochote kile. La tushriku bihi nabiyyan mursala, usimshirikishe Allah na nabii aliyetumwa ukamfanya kuwa ni mshirika wa Allah. Wala malakan muqarraban, wala malaika wa karibu usimshirikishi pamoja na Allah. Wala raisan, wala rais yeyote hawezi kuwa pamoja na Allah, wala hawezi kuwa mshirika wa Allah. Wala malikan, wala mfalme wa aina yoyote yule, awe mwenye cheo awe mwenye usikivu, hawezi kuwa mshirika pamoja na Allah. Wala ahadan min alkhalqi, wala kiumbe yoyote yule miongoni mwa viumbe wa Allah, hakuna ambaye anaweza kuwa mshirika wa Allah. Bal tufarriduhu wahdahu bil ibada, bali mfanye Allah kuwa ni yeye peke yake katika ibada zake, katika utekelezaji wa ibada zake. Mahabbatan wa ta'dhiman, kwa kumpenda na kumtukuza Allah tabaraka wa taala. Wa raghbatan wa rahbatan, kwa kutaka kwa shida na karaha, utaki usitaki, ni wajibu na ni lazima apokeshewe Allah subhanahu wa ta'ala, aabudiwe yeye peke yake pasina kumshirikisha na chochote kile. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala kumwambia mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, qul, sema kuambia hao washirikina, innama ana basharun mithlukum, kwa hakika mimi ni kiumbe mfano wenu nyinyi, japokuwa namshirikisha Allah, mimi ni kiumbe mfano wenu nyinyi. Yuha ilai, nimepewa wahi, nimekhabarishwa ujumbe kutoka kwa Allah, nikufahamisheni annama ilahukum ilahun wahidun, eleweni na mtambue na mfahamu kwamba Mola wenu ni huyu, ni mmoja. Mola wenu ni mmoja ambaye anastahili kuabudiwa yeye peke yake pasina mshirika. Faman kana yarju liqaa rabbih, yule ambaye ana hofu ya kukutana na Allah, hali ya kuwa na madhambi, hali ya kuwa na mizigo kabisa ya maasi, huku akitaraji kupata thawabu zilizokuwa nyingi, huku akitaraji kupata mazuri kwa Allah siku ambayo atakayekutana naye, falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada, basi ayatende matendo yaliyokuwa mazuri pasina kumshirikisha katika matendo hayo Mola wake na kiumbe yoyote yule. Mja atende matendo mema, matendo mazuri, matendo hayo hatomshirikisha Allah na kiumbe yoyote yule kwenye matendo yake hayo. Suratul Kahf aya 110. Ndugu zangu katika imani, fadaila, inna litauhidi fadaila adhima, kwa hakika tauhidi ina fadhila kubwa kabisa mno. Atakayeshikamana na tauhidi huyo atakuwa amefaulu, huyo atakuwa amefuzu, huyo atakuwa amepasi, kwanza katika maisha yake ya hapa duniani na kesho kaburini, na hiyo siku ambayo atakayekutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Famin hadhihi alfadail, miongoni mwa fadhila hizi ambazo tunataka kuzionyesha na kuzikumbusha, kuweni makini ndugu zangu, ili Muislamu mja wa Allah aweze kushikamana na tauhidi, ahakikishe ameiondoka dunia hii, ametoka katika ulimwengu huyu hali ya kuwa amekufa yeye ni mtu wa tauhidi, atakuwa amepasi kupasi kuliokuwa kubwa. Moja miongoni mwa fadhila za tauhidi, anna man mata wa huwa la yushriku billahi shay'a au ma'a Allahi ahadan fi ibadatihi fa innahu turja lahu almaghfira mahma kathurat khatayahu wa tazayanat athamuhu wa ta'addadat ma'asihi. Yule ambaye atakayemwitika Allah, yule ambaye atakayeondoka katika ulimwengu huyu, yule ambaye atakayekufa hali ya kuwa hakumshirikisha Allah, bimaana yule ambaye asiyekuwa mushriki, asiyekushirikisha Allah, bimaana huyu ni mtu wa tauhidi, na kinyume cha tauhidi ni shirki. Bimaana kama wewe utakuwa ni mtu wa tauhidi, utakuwa mbali na shirki, na kama wewe utakuwa ni mwenye kubobea kwenye shirki, basi na tauhidi itakuwa mbali na wewe. Kwa hiyo wanasema wanachuoni, yule ambaye atakayekufa hali ya kuwa hakumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada yake au katika ibada zake zote, hukumchanga Allah na kiumbe yoyote yule, japokuwa utakuwa na makosa mengi, japokuwa madhambi yatakuwa yenye kukandiana, japokuwa utakuwa na maasi yasiyokuwa na hesabu, fa innahu turja lahu almaghfira, mtu huyo anatarajia, tunataraji kwa mtu huyo kwamba atapata msamaha wa Allah tabaraka wa taala. Imethibiti katika hadithun sahih ambayo kaisahihisha Al-Albani katika fi sahihi at-Targhib nambari ya hadithi 3382 عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: قال الله تبارك وتعالى: يا ابن آدم إنك لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة. أخرجه الإمام الترمذي. Kutoka kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa hakika anasema Allah tabaraka wa taala, maneno ya Allah akimuita mwanadamu, ya ibna Adam, ewe mwanadamu, ewe mtoto wa Adam, innaka law ataitani biqurabi al-ardi khataya, Kwa hakika wewe lau ukinijia na makosa ambayo yanakurubiana saizi ya ardhi nzima, ardhi, makosa yako ambayo uliyofanya wewe mja, tukiyalinganisha tutakuta yako sawasawa na ardhi, yanajaa ardhi nzima, ndio makosa yako. Thumma laqitani, kisha ukawa umefishwa, kisha ukawa umekutana na mimi, la tushiriku bi shay'a, hukunishirikisha na chochote kile, la ataituka biqurabiha maghfira, nitakupa na mimi msamaha wangu ambao unaulingana na ardhi, msamaha wangu ambao unakurubiana na ardhi, bi maana msamaha wangu utakuwa ni mpana, msamaha wangu ni mwingi ambao tukiulinganisha ni saizi na ardhi, ndio msamaha wangu ambao utakayekupa, kwa sharti kama utakuwa umekufa hali ya kuwa hukunishirikisha na chochote kile. Qala Ibn Rajab rahimahullah, anasema Ibn Rajab Allah mrehemu, fatauhidu huwa sababu al-a'zam, tauhidi, mtu kufa hali ya kuwa amempwekesha Allah, ni sababu kubwa kabisa miongoni mwa sababu ambazo mja hupata msamaha wake Allah tabaraka wa taala. Faman faqadahu faqada al-maghfira, yule ambaye atakayepoteza tauhidi, yule ambaye atakayeiacha tauhidi, yule ambaye atakayepuuzia kushikamana na kumpwekesha Allah, faqada al-maghfira, huyo atakuwa amepoteza msamaha wa Allah tabaraka wa taala, huyo atakuwa mbali na msamaha wake Allah tabaraka wa taala. Waman jaa bihi, na yule ambaye atakayekuja na tauhidi, yule ambaye atakayeshikamana na tauhidi, faqad ata bi a'zami asbabi al-maghfira, huyo atakuwa amekuja na sababu kubwa miongoni mwa sababu za kupata msamaha wa Allah tabaraka wa taala. Hii ni moja miongoni mwa fadhila za tauhidi. Endapo mtu atakufa, endapo mtu ataiondoka katika dunia hii hali ya kuwa amekufa ni mtu wa tauhidi, yeye tunataraji kwa Allah kwamba atapata msamaha wake Allah tabaraka wa taala, sawa na maneno ya kiongozi wa umma ambaye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa min fadaili tauhidi, na miongoni mwa fadhila za tauhidi, jambo la pili, anna man mata wa huwa la yushriku ma'a Allahi ahadan fi ibadatihi faqad haqqaqa ash-shart alladhi tanalu bihi shafa'ata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, yule ambaye atakayekufa hali ya kuwa hakumshirikisha Allah na kiumbe yoyote yule katika ibada zake, atakayekufa hali ya kuwa hakumshirikisha Allah, ibada zake zote Allah umezitekeleza kwa ajili yake yeye, hukuswali kwa ajili ya jini, haukuchinja kwa ajili ya jini vile kuamrisha wewe uchinje au kuamrisha wewe uswali, haukufanya ibada ya aina yoyote kwa kuamrishwa na kiumbe yoyote yule, bali ibada zote ulizifanya kwa ajili ya Allah. Faqad haqqaqa shart, utakuwa umehakikisha kuitafuta au kupatia sharti ambayo utaipatia kwayo uombezi wa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam hiyo siku ya Kiyama. Idh la yanaluha illa man mata wa huwa la yushrik ma Allahi ahadan fi ibadati, hatopata uombezi wowote ule wa mtume hiyo siku ya Kiyama yoyote yule, isipokuwa yule ambaye atakayekufa hali ya kuwa hakumshirikisha Allah na kiumbe yoyote yule. Hatopata uombezi wa mtume yoyote yule ambaye atakayekufa hali ya kuwa amemshirikisha Allah, bali uombezi wa mtume ataupata yule ambaye atakahakikisha amekufa ametoka katika dunia hii hali ya kuwa hakumshirikisha Allah, ameijua tauhidi na akafa hali ya kuwa ni mtu wa tauhidi. Tupate ushahidi wa maneno haya. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Huyu ni sahaba ambaye kapokea hadithi nyingi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema mjumbe wa Allah, rehma na amani za Allah ziwe pamoja naye, likulli nabiyyin da'watun mustajaba fata'ajjala kullu nabiyyin da'watahu wa inni ikhtaba'tu da'wati shafa'atan li ummati yawma al-qiyamah fahiya na'ilatun insha Allah man mata min ummati la yushriku billahi shay'a muttafaqun alayhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema likulli nabiyyin da'watun mustajaba, kila nabii wa Allah, kila nabii ana maombi yake ambayo ni mustajaba, Allah anayakubali pindi atakapoomba, Allah anampa yale ambayo aliyomuomba. Fataajjala kullu nabiyyin da'wata, kuna manabii ambao wameharakia kuomba maombi yao kwa Allah tabaraka wa taala, na Allah akakubali maombi yao na Allah akawapa majibu kutokana na yale ambayo wanayoomba. Mfano, tukitizama Nabii Allah Suleiman alayhi salam alipomwomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah amemtekelezea maombi yake na amethibitisha haya Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an katika suratu Sad. Allah anasema kauli ya Nabii Allah Suleiman aliposema, qala rabbi ighfirli wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab fasakharna lahu riha tajri biamrihi rukhaan haythu asab. Aliposema Nabii Allah Suleiman alayhi salam, Mola wangu unisamehe kutokana na yale ambayo niliyokukosea na unipe ufalme, ufalme huyo asiupate yoyote yule miongoni mwa viumbe baada yangu mimi, iwe ni haswa tu peke yangu mimi. Allah anasema fasakharna lahu riha tajri biamrihi ruhaan haythu asab, tulimpa uwezo wa kuendesha upepo kwa amri yake popote pale anapotaka. Anapoamrisha upepo mpeleke sehemu, unyanyue kitu, upepo unakwenda kwa amri ya Nabii Suleiman. Haya ni maombi ambayo Nabii Suleiman alimuomba Allah na Allah akamwezesha kumpa kile ambacho alichokiomba. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa inni ikhtaba'tu da'wati shafa'atan li ummati yawm al-qiyamah, lakini mimi nimechelewesha maombi yangu kwa umma wangu hiyo siku ya Kiyama. Maombi yangu mimi Mtume nimeyachelewesha nije kumuomba Allah kwa umma wangu. Tazameni mapenzi aliyokuwa nayo Mtume kwa umma wake, siku ambayo watu watakapokuwa katika misukosuko, wako katika uwanja wa hesabu, watu kutokana na uzito wa uwanja wa hesabu, watu watakwenda kwa Nabii Adam, Adam atatoa udhuru wake, watu watakwenda kwa Nabii Nuh, watu watakwenda kwa Nabii Ibrahim, umma utakwenda katika watakwenda kwa Nabii Musa, watakwenda kwa Isa. Kila nabii atatoa udhuru wake mpaka kufikia kwenda kwa nabii kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumfikia mtume, mtume atainama kifudifudi na kumsujudia Allah tabaraka wa taala, sijida kumuomba Allah ule uombezi ambao unasema wa inni ikhtabatu shafa'atan li ummati yawm al-qiyama, mimi nimechelewesha maombi yangu kuwaombea umma wangu hiyo siku ya Kiyama. Ndio mtume atainama kifudifudi kwa kutaka kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala uombezi kwa wale ambao waliokufa pasina kumshirikisha nani? Allah tabaraka wa taala. Allah atamwambia, ya Muhammad, ewe Muhammad, irfa rasak, inua kichwa chako, wasal tu'ta, na uombe utapewa, washfa tushaffa, na muombee maombezi utasikilizwa maombi yako.
Mtume anasema fahiya nailatun insha Allah, watapata uombezi Allah akipenda hiyo siku ya mwisho. Lakini ni kwa wanani ndugu zangu? Ni kwa wanani? Man mata min ummati la yushriku billahi shay'a, yule ambaye atakayekufa katika umma wangu hakumshirikisha Allah tabaraka wa taala na chochote kile. Hadithi hii ni muttafaqun alayhi. Hili ni jambo la pili miongoni mwa fadhila za mja kushikamana na tauhidi, kupata uombezi wa nani? Wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwa fadhila za tauhidi, jambo la tatu, wa min alfadhail aidan husulu al-amni fi dunya, miongoni mwa fadhila za tauhidi ni kupata amani, utulivu katika dunia hii. Ikiwa wewe utampwekesha Allah, Allah atakujalia kuwa na amani katika dunia hii na hata kaburini, na hiyo siku ambayo utakayokutana na Allah tabaraka wa taala. Fa ahli tauhidi alladhina hafidhu ala tauhidihim ila almamat falam yalbisuhu bidhulmin ulaika lahumul amn. Watu wa tauhidi, watu walioshikamana na kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, wakahifadhi tauhidi yao mpaka wakati wa kufa, hawakuchanga tauhidi yao na dhulma, hao ndio ambao watakuwa na amani. Na haya ameyathibitisha Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul An'am aliposema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wale ambao waliomwamini, alladhina amanu, wale waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, walam yalbisu imanahum bidhulmin, kisha hawakuvika imani yao na dhulma. Tutakuja kuona maana ya dhulma. Hawakuvika imani zao za kumwamini Allah kwamba ni yeye peke yake ambaye hastahiki kushirikishwa na chochote kile katika ibada yake. Hawakuvika hiyo imani yao na dhulma. Allah anahakikisha, anasema ulaika lahumul amnu, hao ndio watakuwa na amani, wa hum muhtadun, na hao ni wenye kuongoka katika maisha ya hapa duniani na hiyo siku ambayo watakayekutana na Allah tabaraka wa taala. Lamma nazalat hadhihi, wakati hii aya imeteremka, shaqqa dhalika ala sahaba faqalu, walipatwa na uzito, imewewea nzito masahaba wa kuielewa. Kisha wakasema kumuuliza Mtume, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, ayuna la yadhlimu nafsahu, nani miongoni mwetu ambaye hakudhulumu nafsi yake? Kwa sababu Allah anasema wale ambao waliomwamini kisha hawakuchanga imani yao na dhulma. Ndio masahaba wanamuuliza Mtume, nani miongoni mwetu ambaye hatudhulumu nafsi yake? Mbona tunaona kwamba hii dhulma watu wengi wanaanguka ndani yake, huenda tuchitui, huenda panaweza katokea miongoni mwetu akatereza akamdhulumu Allah. Sawa na mujibu maneno ya Allah, kumbe tutakuwa hakuna amani, hatutoongokewa katika maisha yetu hapa duniani na kesho basi tutakutana na Allah. Mtume aliwajibu masahaba akawaambia, laisa dhalik, si mnavyodhani nyinyi kwamba ni dhulma mnayoifasiri nyinyi. Mtume akawaambia, innama huwa shirk, dhulma inayokusudiwa hapa katika hii aya, alladhina amanu, wale ambao waliomwamini Allah wakakubali kwamba ni yeye peke yake na hawakumshirikisha na chochote kile, walam yalbisu imanahum bidhulmin, hawakuvika imani yao na dhulma. Hii dhulma iliyokusudiwa hapa, innama huwa shirku, ni shirki. Ndio maana ya dhulma katika hii aya. Kisha Mtume akamwambia, alam tasma'u ma qala Luqman libnihi, hamkusikia yale aliyoyasema Luqman mja mwema kumwambia mwanaye. Alimwambia katika Qur'an, ya bunayya la tushrik billah, ewe mwanangu usimshirikishi Allah. Na kuhusia mwanangu usimshirikishi Allah, inna shirka la dhulmun adhim, kwa hakika shirki ni dhulma iliyokuwa kubwa. Kama kuna dhulma ambayo tunazijua hii ni dhulma ya kwanza tena kubwa ni kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Hapo ndipo masahaba wakawa wameelewa maana ya dhulma katika hii aya, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin wa hum muhtadun. Na ndugu zangu Waislamu, hii ni fadhila ya tatu miongoni mwa fadhila za tauhidi za mtu kufa hali ya kuwa hakumshirikisha Allah na chochote kile, kuwa na utulivu na amani hapa duniani, kesho kaburini, na hiyo siku ambayo atakayekutana na Allah tabaraka wa taala. Miongoni mwa fadhila za tauhidi, jambo la nne, wa min fadaili tauhid, miongoni mwa fadhila za tauhidi, anna al-amwat yantafi'una bida'awati al-muwahhidin, waliokufa au wanaokufa wananufaika kwa maombi ya wale wanaompwekesha Allah, kwa wale ambao waliobeba tauhidi, wanaokufa, waliokufa wananufaika na maombi ya wale ambao wanaompwekesha Allah tabaraka wa taala. Wala tuqbalu fi salati aljanaiz illa da'awati, wala haikubaliwi katika swala ya jeneza isipokuwa maombi ya wale ambao wanaompwekesha Allah subhanahu. Bi maana kinyume chake, wale ambao wanaomshirikisha Allah wanaposimama katika jeneza la mmoja wetu ambaye kumswalia, maombi, swala zao, maombi yao, msamaha wao kwa huyu ambaye hayana nafasi. Sababu gani? Ni mushrik. Lakini kwa yule ambaye atakayekuwa amempwekesha Allah, ni mtu wa tauhidi, basi maombi ambayo atakayoyaomba kwa huyu ndugu yake ambaye aliyefishwa, Allah subhanahu wa ta'ala anamkubalia maombi yake. Kwa kuthibitisha haya, imepokelewa hadithi ya anna Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul ma min rajulin muslimin yamutu fayaqumu ala janazatihi 40 rajulan la yushrikuna billahi shay'a illa shafa'ahu. Hadithi imepokelewa na Imam Muslim kwa nambari ya hadithi 948 kutoka kwa Abdullah mtoto wa Abbas, radhi zimwendee yeye na babaye wote wawili. Anasema huyo Abdullah anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nimemsikia mjumbe wa Allah kwa masikio yangu, nimemsikia. Alladhi la yantiqu anil hawa, mtume ambaye alikuwa hatamki sawa na matamanivu ya nafsi yake, anachokifikiria tu anachotaka yeye anatamka. La, in huwa illa wahyu yuha, isipokuwa ni wahi kutoka kwa nani? Kwa Rabbul Izzati wal Jalal. Nimemsikia Akisema maneno haya yafuatayo: ma min rajulin muslimin yamutu, hakuna muislamu yoyote yule ambaye atakayefishwa, muislamu yoyote yule mja wa Allah ambaye ni muislamu atakayekufa, fayaqumu ala janazatihi, kisha wakasimama watu katika jeneza lake ili waweze kumswalia na kumtakia maghfira kwa Allah, 40 rajulan, ambao waliosimama katika hii jeneza lake saizi ya watu 40. Sifa gani ya hawa watu wa 40? La yushrikuna billahi shay'a, hawamshirikishi Allah na chochote kile, illa shafa'ahumullahu fihi. Ay wa maana shafa'ahumullahu fihi ay qabila du'aahum lahu birrahma wal maghfira, Allah atakubali dua zao na rehma ambazo wanazomtakia huyu maiti na msamaha ambao wanaomtakia huyu maiti. Tazameni ubora wa tauhidi, ndugu zangu Waislamu, ubora wa mtu kufa hali ya kuwa amempwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Leo mtu yuko tayari kwa sababu ya maradhi ya muda mrefu, amekwenda hospitalini, amefanya ruqya, amefanya sababu zio za kisheria kupitia Qur'an, kupitia dawa za hospitalini. Maadamu amemaliza miezi misita, mwaka mzima hajapona, anaamua kufanya ushirikina na kudai kwamba Allah atanisamehe. Unafanya kwa maksudi, alafu bahati mbaya, jambo la kusikitisha tena lenye hasara, unakufa hali ya kuwa umemshirikisha Allah. Mtu yuko tayari kumshirikisha Allah kwa kuona amemaliza muda mrefu hana kazi, anakwenda kwa washirikina ili wamtafutie dawa ya kumpatishia kazi. Mtu yuko tayari kufanya ushirikina na afe katika ushirikina kwa sababu apate cheo. Mtu yuko tayari kufa hali ya kuwa ni mshirikina kwa sababu ya kutafuta usikivu katika jamii. Mtu yuko tayari kufanya ushirikina na afe ni mshirikina hali ya kuwa yuko ridhaa kuwa tajiri. Hakuna hasara kubwa kabisa kama mtu kufa hali ya kuwa ni mshirikina, amemshirikisha Allah katika ibada zake. Elewa kwamba kupata msamaha wa Allah ni vigumu, na haya ameyathibitisha ndani ya Qur'ani aliposema, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Kwa hakika Allah ameanza na nunu taukid wa nasb ya kuhakikisha inna Allaha, elewa ndugu yangu Muislamu na utambue Allah amekwisha hakikisha kwamba la yaghfiru an yushraka bihi, hatomsamehe yoyote yule ambaye atakayekufa hali ya kuwa amemshirikisha na kiumbe yoyote yule. Ukapata bahati mbaya ukawa umetoka katika dunia hii umemwitika Allah hali ya kuwa umemshirikisha, bi maana uko mbali na tauhidi, ukafa hali ya kuwa hukutubia kwa Allah, hutopata msamaha. Kisha Allah akasema wayaghfiru ma duna dhalika liman yasha, anasamehe kinyume na shirki, madhambi yote Allah anasamehe kinyume na shirki kwa amtakaye, anamsamehe huyu amsamehe kwa amtakaye yeye mwenyewe. Tazameni ubora wa mtu kufa na tauhidi, kama tulivyotanguliza kusema huko mwanzo, atakayekufa na tauhidi huyu atapata msamaha. Atakayekufa hali ya kuwa amemshirikisha Allah akafa bila kutubia, huyu atakuwa mbali sana na msamaha wa nani? Wa Allah tabaraka wa taala. Na fadhila ya mwisho ambayo miongoni mwa fadhila za tauhidi ndio fadhila kubwa kabisa, Ambayo tutakayokuwa tumefungia kwayo darasa letu la leo, fadhila ya mwisho ambayo ni ya tano, wa min a'zami alfadail, miongoni mwa fadhila za tauhidi, anna man mata wa huwa la yushriku ma'a Allahi ahadan fi ibadati, atakayekufa, atakayemwitika Allah, atakayetoka katika dunia hii hukumshirikisha Allah, ndugu yangu Muislamu, na kiumbe yoyote yule katika ibada zake, fahuwa min ahli aljanna alkhalidina fiha abada mahma waqa'at minhu dhunubun kibar wa sayyi'atin 'izam. Huyo mtu atakuwa ni miongoni mwa watu wa peponi atakayekufa hali ya kuwa hakumshirikisha Allah, bimaana ukafa na tauhidi, utakuwa miongoni mwa watu wa peponi na humo utaishi peponi milele, japokuwa pamepatikana madhambi kwako makubwa makubwa, japokuwa ulikuwa na madhambi makubwa makubwa na makosa makubwa makubwa, lakini mwisho wako tu ni wapi? Kwenda kuishi peponi milele. Tazameni ubora wa tauhidi, ndugu zangu. Japokuwa ulikuwa miongoni mwa watu wenye kubeba madhambi makubwa makubwa ambayo yako kinyume na shirki na makosa kemkem, lakini mwisho wako ni katika pepo yake Allah tabaraka wa taala. Pata ushahidi kupitia maneno ya kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. An Abi Dharr radhiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala li Jibril alayhi salam man mata min ummatika la yushriku billahi shay'an dakhala al-janna aw lam yadkhul an-nar. Qala wa in zana wa in saraka qala wa in zana wa in saraka. Wa fi riwaya wa in zana wa in saraka qala wa in zana wa in saraka. Akhrajahu al-Imam al-Bukhari fi sahihihi. Kutoka kwa Abi Dharr, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe pamoja naye, anasema kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, qala li Jibril alayhi salam, siku moja Jibril aliniambia maneno haya yafuatayo. Jibril amekuja kwa mtume na kumpa habari hizi zifuatazo. Akamwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man mata min ummatika, yoyote yule atakayekufa katika umma wako, yoyote yule atakayekufa katika umma wako, la yushriku billahi shay'a, hakumshirikisha Allah na chochote kile, dakhala aljanna au lam yadkhuli nara, huyo ataingia peponi au hatoingia motoni. Mtume akauliza, wa inzana wa insaraka, huyo mtu japokuwa atakuwa amezini na akaiba. Jibril akasema wa inzana wa insaraka, japokuwa atakuwa amezini na aliiba. Safari mbili, aidha safari tatu katika riwaya. Wa inzana wa insaraka, wa inzana wa insaraka, japokuwa atazini na akaiba, huyo ataingia peponi. Wanasema wanazuoni kwamba hadha alhadithu min jumlati aladillati allati istadalla biha ahlu sunna wal jamaa ala anna man mata muhaqqiqan litawhid famasiruhu aljanna. Nasema hii hadithi ni miongoni mwa hadithi ambazo wamestadili kwazo wana wa elimu ahlu sunna wal jamaa kuonesha kwamba yule ambaye atakayekufa hali ya kuwa amehakikisha tauhidi yake, mwisho wake mahma kana ataingia katika pepo yake Allah. Kisha wakachambua sasa, wakasema Sababu mtu usiende ukazini ukaiba vya watu, ukapora vya watu, ukastadili katika hii hadithi kwamba shekhe amedarasisha ikiwa mtu atazini, ikiwa mtu ataiba, ataingia tu peponi. Zipo nusus za kuharamisha mtu kuzini, mtu kuiba. Asariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma, mwizi mwanaume, mwizi mwanamke, akatwe mikono yao. Mahala ambapo Mtume alipotuonesha miongoni mwa madhambi makubwa, wala taqrabu zina, usikurubie zina, innahu kana fahishatan wa saa sabila, ni uchafu na ni njia iliyokuwa hujapewa ruhusa kwenda kuzini wala kuiba. Hii hadithi wamestadili kwayo Ahlu Sunna wal Jamaa kwamba mwisho wa huyu mtu mwenye kupeleka madhambi haya, maadamu amekufa na tauhidi, huyu ni mtu wa peponi. Kisha wakasema sasa, fa in kana min ashabi dhunubi, huyu mtu sasa ambaye alikufa hali ya kuwa na tauhidi, yupo na tauhidi, lakini alikuwa ni mtu mwenye madhambi, mzinifu, mwizi, mongo, tapeli. Ndio wanasema wanachuoni, famata wa huwa musirrun alayhi, aliyekufa hali ya kuwa hakutubia haya madhambi yake haya, alikufa hajakuwa ameendelea kwa musirrun alayha, ni mwenye kutekeleza hizi dhambi, akawa amekufa, lakini huku amekufa ni mtu wa tauhidi. Wanasema fa innahu tahta almashia, huyu atakuwa chini ya upendo wa Allah, atakuwa chini ya matakwa ya Allah. Insha Allahu taala afa anhu, hiyo ni elimu yake sasa, ikiwa atataka Allah, kama nilivyosema katika ile aya, wayaghfiru ma duna dhalika liman yasha, Mwenyezi Mungu atamsamehe yule ambaye atakayekufa aliyakuwa sio mshirikina kwa madhambi mengine kwa mtakaye. Ndio wanachuoni wanasema sasa, insha Allahu taala afa anhu, Allah akitaka atamsamehe kutokana na haya madhambi yake aliyofanya. Allah akitaka atakusamehe. Wa adkhalahu aljanna, na akamuingiza katika pepo yake Allah akitaka. Wa inshaa adkhalahu an-nar fayu'adhibuhu bidhanbihi, na Allah vile vile akitaka atamwadhibu kutokana na zinaa yake, atamwadhibu kutokana na wizi wake, atamwadhibu kutokana na uongo wake, bidhambihi, kutokana na madhambi aliyofanya Allah atamwadhibu. Lakini fi nihaya masiruhu aljanna, lakini mwisho kabisa baada ya kupata adhabu ya yale maasi yake, yale madhambi yake, mwisho wake ni wapi? Ni katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikufa na tauhidi, kwa sababu alikufa hajakuwa hakumshirikisha Allah na chochote kile. Kwa hiyo ndugu zangu waumini, hizi ni fadhila miongoni mwa fadhila za mtu kufa hajakuwa amempwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zake zote pasina kumchanga na kiumbe yeyote yule. Kwa hiyo ndugu zangu, kutokana na afya yangu dhaifu na sawa na jinsi tulivyoambiwa muda kufikia saa 11:15, ningekuhusieni pasina kuisahau nafsi yangu, tumche na tumwogope Allah subhanahu wa ta'ala na tushikamane na tauhidi. Asifi Muislamu, asiondoke Muislamu katika dunia hii isipokuwa ni mtu wa tauhidi. Japokuwa utapata mitihani mbalimbali, japokuwa utapata misukosuko mbalimbali, sawa changamoto za maradhi, sawa changamoto za maisha, sawa misukosuko ya kiulimwengu, hakikisha umetoka katika dunia hii hali ya kuwa wewe ni mtu wa tauhidi, kwa sababu ndiyo sababu ya kupata msamaha wa Allah, ndiyo sababu ya kupata amani, ndiyo sababu ya kupata uwepesi, na ndiyo sababu ya kuingia katika pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufishe hali ya kuwa sisi ni watu wa tauhidi, atupe mwisho uliokuwa mwema, tusifi katika dunia hii isipokuwa tujalia kutamka kalima tauhidi. Tunamkosea usiku na mchana na hatuna uwezo wa kuepukana na madhambi isipokuwa kwa msaada wake Allah Tabaraka wa Taala. Namuomba Allah tusamehe kwa yote tuliyofanya hali ya kuwa tulikuwa hatutambui wala hatufahamu. Tujalie mema ambayo tunayofanya tuweke katika mizani ya mema yetu hiyo siku. Tupe maisha bora hapa duniani na kesho kaburini, na hiyo siku ambayo tutakayokutana na yeye mwenyewe Allah Tabaraka wa Taala. Tukisema subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wal qadri kifaya. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, Sheikh Suleiman, Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri.
Amin.
Mada nzuri sana, mada ya kumpokesha Allah tabaraka wa taala.
Amin.
Hatimaye Waislamu wamekufuata vizuri sana,
Amin.
na tumeingia katika kipindi cha maswali. Naona kwenye muda unafika nyumbani, muda unakuwa mwingi, ila tungepokea maswali machache insha Allah, na tupite nafunga kikao chetu insha Allah. Na tungependekeza saa gisi na saa gisi na kwenda maswali elekee katika mada gisi Sheikh aliyotembea na mada yake vizuri, inaweza kuwa vizuri insha Allah.
Naam.
Naam, Waislamu karibuni, mwenye swali anakaribishwa. Ima kama kawaida mtaandika, tutalisoma, Sheikh atalijibu, ama utafungua maiki yako umuulize Sheikh live akujibu insha Allah. Naam Sheikh, na swali ningependa uliweke sawa. Kuna watu wana tauhidi ya kusema mimi na jini langu, jini linaniamrisha nisali, yaani anamjua Mwenyezi Mungu kupitia lile jini. Hiyo inaikaje katika dini Sheikh?
Anamjua Mwenyezi Mungu kupitia jini.
Jini, unaona kuna mtu anakuwa na sheitani, naitwa sheitani, nasikia mashallah, alhamdulillah, na sheitani ndio ananiamrisha kusali, kila nikitereza ananirudisha huko katika mstari.
Naam, ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fasalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Yeyote yule ambaye atakayeswali kwa sababu jini limemwamrisha aweze kuswali, tayari umekwisha mshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ndiye ametoa amri ya wewe kuswali. Anasema ninaswali kwa sababu jini limeniamrisha mimi kuswali. Hapo tayari umeingia katika vile vipengele vya kumshirikisha nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na yule ambaye atakayechinja kwa ajili ya jini, labda kuna maradhi, kuna matatizo, alafu jini likamfahamisha kwamba kwa kutaka upone, kwa kutaka ufanyikishe katika maisha yako, lazima unichinjie ndio utapata manufaa. Yote hayo ni miongoni mwa ushirikina, kwa sababu tuliambiwa tuchinje na tuswali kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yule atakayetakidi hayo atakuwa ameingia katika ushirikina. Wallahu a'lam.
Naam, jazaka khair ya Sheikhna.
Naam.
Waislamu mwenye swali auliulize kwa ajili tunaenda na muda. Naam, kuna swali la kuandika limefika hapa Shekhe. Anasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam.
Ni ipi hukumu ya mtu ambaye yeye afanyi shirki lakini anashirikianaga na mtu au watu ambao wanaofanya shirki? Ndio swali hilo Shekhe.
Naam. Ni ipi hukumu ya mtu ambaye asiyefanya shirki lakini anashirikiana na mtu ambaye anayefanya shirki? Katika dini yetu ya Uislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallama ametufunza katika maneno yake, anasema la tusahib illa taqi, usimfanye mtu rafiki isipokuwa mcha Mungu. Huyo tayari amekushafanya ushirikina, yuko katika mambo ya ushirikina, bi maana sio mcha Mungu. Kwanza namkufuru, haijuzu, haifai kushirikiana na mtu ambaye ni mshirikina. La tusahib illa taqi, usimfanye mtu rafiki isipokuwa mcha Mungu, mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza hao wanampiga vita Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumshirikisha, alafu wewe unakuwa mwenye kushikamana nao na kushirikiana nao, unakuwa pamoja nao, wewe unakuwa haufai kabisa, na unakuwa umeingia katika makosa yaliyo makubwa, kwa sababu Waarabu wanasema idha jaraita fi khuluqin dania fa anta wa man tujarihi sawa'u, utakapotembea na mtu mwenye tabia mbaya, utakapotembea na mtu mshirikina, utakapotembea na mtu mwizi, utakapotembea na mtu mzinifu, fa anta wa man tujarihi sawa'u, basi wewe na huyo ambaye unashirikiana naye ni hali hii moja. Kuna siku na wewe ushiriki, kuna siku na wewe utakunywa pombe, kuna siku na wewe utazini, kuna siku utaiba. Kumbe haijuzu kushirikiana na mtu ambaye anayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo itaonekana kwamba vile unampa nguvu na unakubaliana na yale ambayo anayafanya, ni maana na wewe umejiingiza katika shubha, na kesho na kesho kutwa tukapita na wewe ni mshirikina. Kumbe ni lazima uwe mbali sana na mtu kama vile huyo. Wallahu a'lam.
Naam, nafikiri muulizaji ameelewa swali lake. Anaendelea na kichambua swali lake, anasema kwa kuwa hawa ndugu zetu wanaoabudu kinyume na Allah wanakuwa wanafanya shirki, inabidi tuwatenge? Ndio swali hilo Sheikh.
Inategemea kuwatenga katika vitu gani, au wanashirikiana katika ushirika wa kitu gani. Lazima swali aliweke wazi, kuwatenga katika kitu gani? Je, kuishi nao sehemu moja, kula nao pamoja, kutembea nao au kufanya kazi pamoja? Lazima swala jichambue sawasawa, ili tupate namna jinsi ya kumwelekeza.
Nafikiri muulizaji ameelewa. Sheikh anamwambia inabidi mweke sawa swali lako insha Allah, ili Sheikh apate gisi atakujibu vizuri insha Allah. Anazungumza Sheikh kuwa nao pamoja, yani kuwa na urafiki nao na kadhalika.
Kama sio tulivyotanguliza kusema katika swali lililotangulia, tumesema usifanye rafiki mtu ambaye asiyokuwa mcha Mungu, sababu hakuna chochote ambacho utafaidika kwake. Kama ni wandugu zako, kama utakuwa nao pamoja kwa maslahi, kwa malengo ya kuwalingania, kuwatoa katika hiyo dini ya upotevu na kuwaweka katika dini sahihi ambayo ni dini ya Uislamu, kwa maslahi, kwa malengo ya kuwatoa katika dini zao upotovu na kuwaleta katika dini ya Uislamu, ndio malengo yako, ndio makusudio yako, hilo limeruhusiwa. Lakini kama ni ushirikiano katika mambo ya kidunia na hali ya kuwa wako katika kumwasi Allah, tena maasi makubwa makubwa ya ushirikina ambayo yako wazi, Kama watakuwa wako na uhakika kweli, kuna wale ambao wanakwenda kanisani, tunaweza tukasema wanaswala, lakini hawamshirikisha Allah. Kuna wale na maitikadi hawamshirikisha Allah, lakini itakapoonekana kabisa wazi na inajulikana mara nyingi sana wao huwa wanamshirikisha Allah, itakapoonekana wazi kama wao ndio kazi zao nazifanya hadharani zinaonekana, huyo sio mtu wa kushirikiana katika miamala yako, hata kazini, hata katika shughuli zenu mbalimbali, au katika kukaa nao mara kwa mara. Hicho kitu hakijuzu, kwa sababu hakuna chochote kile ambacho kitafaidika kwao, bali kuna siku ambayo na wewe utafanya nini, utaathirika kutokana na hayo maasi yao ambayo walikuwa nayo. Naam.
Naam, Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Nafikiri muulizaji anasema shukran, barakallahu fikum.
Amina ya rabbal alamin.
Tunaona dada yetu Umu Abshir amepandisha mkono juu na tunamwelekeza tu, ikiwa swali linaelekea katika mada itakuwa ni vizuri zaidi, ikiwa lina maelezo mengine itakuwa halipendezi. Fungua maiki yako uulize swali.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Natoa shukrani za dhati kunipa nafasi ya kuweza kuuliza. Shukrani Sheikh wetu, ijapokuwa nimechelewa kusikia darsa, nilikuwa na majukumu fulani. Nilikuwa naulizia vipi hukumu ya Muislamu ambaye labda unamnasihi kuhusu swala, anakwambia baba nipishie huko, kwani ibada ni sala tu, unaelewa? Anajivunia labda anamhudumia mume wake na kadhalika, lakini sala inamshinda. Je, huyo anakuwa ametoka katika Uislamu kwa kusema hivyo? Ndio swali langu la kwanza. Ama swali la pili.
Ngoja tujibu hilo. Samahani, tujibu kwanza hilo. Naam. Hukumu, yani tunakwenda moja kwa moja, mtu ambaye anayenasihiwa kuswali anakataa kuswali, si ndio?
Ndiyo.
Kwa mujibu mtu ambaye anayenasihiwa kuswali hataki kuswali albatata, kwa mujibu wa mafunzo ya kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema inna baina ar-rajuli wash-shirki wal-kufri tarku as-salah al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafara. Hakika baina ya shirki na ukafiri ni mtu kuacha swala. Bi maana mtu atakapokuwa haswali na ananasihiwa lakini hataki kuswali, huyo atakuwa ametoka katika Uislamu. Kisha Mtume akasema katika hadithi nyingine, al-ahdu alladhi bainana wa bainahum, ahadi iliyopo baina yetu sisi Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu, baina yetu na wale wasiokuwa Waislamu ni swala. Faman tarakaha faqad kafara, yule ambaye atakayeacha sala huyo atakuwa amefanya nini? Atakuwa amekufuru, atakuwa ametoka katika Uislamu. Kwa hiyo sala ndiyo nguzo ya pili katika nguzo tano za Uislamu. Atakayetekeleza swala faqad aqama ad-din, huyo atakuwa amesimamisha dini imara sawa sawa. Wa man hadamaha faqad hadama ad-din, na yule ambaye atakayebomoa swala, atakayepuuzia swala, atakayeacha swala, huyo atakuwa amepoteza dini yake. Kwa hiyo swala ni muhimu kwa Muislamu, swala ni muhimu kwa Muislamu mwanamume na mwanamke, kwa kuwa ni amri na ni nguzo miongoni mwa nguzo tano za Uislamu. Kwa hiyo atakayenasihiwa, atakayekumbushwa, atakayeelekezwa kuna kuswali alafu hataki kabisa, huyo sawa na mujibu wa sheria za Mtume atakuwa ametoka katika Uislamu. Naam. Swali la pili.
Naam, Umu Abshir unakaribisha swali la pili. Naona hayupo karibu na. Naam, Waislamu tunapokea swali mbili tu alafu tunafunga kikao kwa tegemea na masaa kule nyumbani ameshakuwa mbali sana.
Kama hatuna swali tungeweza tumpe nafasi basi shekhe atusomee dua ili tufunge kikao inshallah.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum assalam.
Samahani, nilikuwa na waimbie kusali magharibi maana ilitaka kuondoka. Ndio nikasema cha ni swali. Nilikuwa nataka kuuliza swali lakini mtanisamehe, ni kinyume ya na darsa. Shekhe, haya tunayoona Palestina na makafiri gisi wanavyowaponda Waislamu, hii ni katika jihadi ama ni katika ufisadi wa ardhi na ni mojawapo wa dalili ya kiyama? Ndio swali langu hilo la mwisho. Barakallahu fik.
Naam. Labda sijabainikiwa vizuri, unakusudia haya mapambano ambayo yaliyopo katika mji wa Palestina,
Ndio nakusudia.
hawa ambao waua Waislamu, wakiwanyanyasa Waislamu, wakiwajeruhi Waislamu, hii sio miongoni mwa jihadi. Yaseme eti Waislamu sio Waislamu eti wako wanapambana, bali ni kaoneo na kuwafanyia dhulma. Hakuna jihadi ya kwenda kuua watoto wadogo, kuua wanawake. Hiyo sio jihadi, bali ni machafuzi ambayo wanayofanyiwa na dhulma Waislamu katika huyo mji wa Palestina, wala sio miongoni mwa jihadi. Hiyo sio jihadi. Allah wanusuru ndugu zetu na wale ambao walioonewa, Allah wadidimize miongoni mwa watu ambao wanaofanya machafu kama vile haya. Na kwa kifupi, wallahu a'lam. Naam.
Naam, Waislamu nafikiri tunabakiza swali moja alafu tufunge kikao inshallah. Nakaribisha mwenye swali afungue maiki yake ima aulize live, Sheikh atamjibu inshallah. Naam Sheikh, kabla ya kufunga kikao kuna swali ningependa uliweke wazi. Nimelipata kwa Muislamu hapa hapa kaniuliza, nikasema basi itabidi leo tuna kikao, nitauliza Sheikh atakifafanua, kwa maana na yeye yuko ndani. Vipi Muislamu anakuwa na itikadi ya kusema kama kiumbe cha kwanza Allah alichoumba ni Nabii Muhammad, kwa kutokana yeye ni nuru, anasema aliumbwa kwa nuru. Hiyo imeikaje Sheikh katika dini? Ni itikadi ya ukweli ama?
Vipi Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndo atakuwa kiumbe wa kwanza? Vipi aje? Mtume sio kiumbe wa kwanza ambaye aliumbwa.
Naam.
Hiyo sio itikadi sahihi. Kwa kifupi ni itikadi potofu.
Naam, mashallah.
Wala mtume kwanza aliumbwa. Imekuja hadithi inasema awwal ma khalaqa Allahu alqalam, kiumbe wa kwanza ambaye Mungu aliumba ni kalamu. Kisha Mungu akamwambia uktub maqadira alkhalq, andika makadiri ya viumbe. Imesha.
Naam.
Kwa hiyo kwa kifupi, itikadi ya kusema kwamba mtume ndo ni kiumbe wa kwanza kwa kweli ni nuru, sio kweli. Na tukasema labda itikadi za Mashia au itikadi za makundi potevu, lakini Mtume sio mtu wa kwanza ambaye aliumbwa au sio kiumbe wa kwanza alichoumba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
Na Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri Sheikh wetu kwa kuitika wito wetu na kutupa muda wako. Karibuni saa 2 yote unakaa unatuelimisha. Hatuna cha kukulipa ila Allah tabaraka wa taala mwenyewe atakulipa. Tunakuombea tu dua Allah akupe umri mrefu wenye baraka na tuzidi kunufaika kwako insha Allah. Tungependa shekhe utufungie kikao pindi inshallah tutakuhitajia uwe mwepesi wa kutuitikia tena inshallah.
Naam.
Naam Sheikh, tungependa utupe dua kwa kufunga kikao inshallah.
Naam, kabla ya dua nikitoa na mimi shukrani zangu za dhati katika siku hii ya leo kukutana na nyinyi ndugu zangu ambao mko sehemu tofauti. Kwanza nami vile vile nikisema Allah kubarikini na kudumisheni katika jambo la kheri hili ambayo mlilojiandaa kwa muda wa kutosha, na kulipeni kutokana na yale ambayo nayoiandaa kwa minajili ya faida ya Waislamu ulimwenguni mzima, na sote vile vile Allah atupe mwisho kwa mwema. Allahumma aqsim lana min khashyatik ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwin bihi alayna masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna, wa la taj'al musibatana fi dinina, wa la taj'al musibatana fi dinina, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amin.
ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رحيم. اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين، اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين، اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.